Nabii alinunua kitenge akamvesha mtoto wangu huku akisema mamako hatahangaika kwa ajili ya mavazi yako. Ni kweli, kwa sababu alifanya kwa imani na imetokea kweli. Kuna siku nipo kwa rafiki yangu, alipigiwa simu video call. Huyo rafiki yake akaniona na mimi, akamuuliza wewe ni nani? Akasema ni rafiki yangu, nipo naye hapa, amekuja tu kukesha. Akaniambia ana mtoto? Akasema. Akasema mwambie anitajie namba yake ya simu. Nikamtajia. Yeye yupo Ujerumani, wakatuma 150,000. Simfahamu na sijawahi kumuona, yani hivyo tu, hiyo siku kaniona.
Pigie Yesu makofi. Wewe humfahamu?
Simfahamu.
Hatutakagi kuwafahamu sisi. Tukisimama hapa tukiomba wafadhili, yeyote anayetakiwa kukusaidia anakuja katika jina la Yesu.
Akasema hiyo hela uende Karume ukamtafutie mtoto magauni mazuri, alafu yawe makubwa makubwa ili avae mpaka achoke. Alafu mwingine tena yupo Uingereza, na yeye hivyo hivyo ni rafiki yangu, sio sana, ila uwaga tu tunawasiliana, yani kawaida tu. Na yeye alituma 100,000, akasema hiyo hela uende Kariakoo ukamtafutie mtoto nguo 110,000, ukamtafutie mtoto nguo nzuri hivyo. Na mwingine anapiga simu ananiambia nitajie namba ya kiatu cha mtoto. Nikamwambia mtoto wangu avai kiatu. Akasema wewe hebu nitajie. Nikamtajia. Kwa hiyo hivyo viatu atavileta, naamini. Sasa nimekuwa nikishuhudia ili kuwatia moyo. Tusikate tamaa. Kuna wamama, kuna wadada, kuna wakaka. Tusikate tamaa. Ina maana nabii anapotamka anakuwa ametamka akiamini na ameona kwamba inaweza ikatokea muda wote. Na kwangu imekuwa ikitokea wakati wote, wakati ambapo Mungu anajua kwamba huu ni majira, huyu mtoto anatakiwa apokee hiki, anapokea. Kinachotakiwa ni uvumilivu. Uvumilivu unaambatana na kutulia. Sio leo uko hapa, kesho uko hapa. Hapa ninapoongea kuna mtu Jumapili iliyopita labda alikuwa kanisa jingine na ameenda kule amejieleza shida ambayo alimueleza nabii. Sasa hapa umekaa unasikilizia majibu kule ulikoenda Jumapili, na leo tena umekuja ili mkumbushe. Kwa hiyo Mungu tunamfanya kuwa, yani tunamgawanya kuwa kuna miungu mingi. Tusifanye hivyo. Tunatakiwa kutulia, Mungu atatusaidia, muujiza wetu utatukuta hapa hapa tulipo, tusikate tamaa.
Pigeni makofi mama mchungaji. Ameshaanza kazi yake, mpigeni makofi. Mungu akubariki. Unajua wachungaji kazi yao ni kutia moyo, eh? Wapigie makofi wachungaji. Unajua kwenye nyumba hii na Nabii Olivia na yeye ana mchungaji wake. Wakati Nabii Olivia amechoka, amekuwa na kinabii anataka kukimbilia Kenya, anamwambia tulia mama, tulia nabii wa Bwana, tulia. Pigeni makofi mchungaji. Bwana asifiwe. Uchungaji ni kazi, pokea na wewe. Unabii ni kazi, pokea na wewe. Kufanya biashara ni kazi, pokea na wewe. Bwana asifiwe. Kwa anapoongea tu najua huyu mama mchungaji. Pigie Yesu makofi.